Yes bwana, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Hii ni MTV Tanzania, karibu uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo nimekusanya leo hii kwenye meza yangu ya habari za kimichezo. Sport Zone ndio jina la kipindi ambalo liko hewani hivi sasa. Yes, kama bado hujajiunga nasi, fanya hivyo ili kusudi uwe mtu awali au mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazishusha habari zetu kutoka hapa. Bwana, nina habari njema kutoka Mashwishwi Technology. Wafungaji wa vifaa vya kisasa kama cameras wanakupa ofa ama wanakuletea ofa Christmas na mwaka mpya kukufungia vifaa hivi cameras kwenye eneo lako la makazi, eneo lako la biashara kama bar ama guest na sehemu zingine zote ambazo unahitaji kuweka ulinzi na usalama ambao ni wa uhakika zaidi. Yes, wapigie kupitia namba zao za simu ambazo zinapita chini ya tangazo hapo, utaweza kuzungumza nao na watakupa utaratibu mzima wa nini cha kufanya. Bwana, leo hii klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamesafiri kuelekea kule Zanzibari, na leo hii uongozi wa juu wa Yanga Sport ukiongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said wakiwa huko Zanzibari wamezindua rasmi siku maalum ya beki wao wakati Ibrahim Bacca kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly Disemba 2, 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wamekuwa na utamaduni wa mechi zao za kimataifa kuzitumia kuwapa heshima wachezaji wao, ambapo baada ya Max Day na Key Day sasa ni zamu ya Bacca Day. Kwa Bacca ambaye anatokea Zanzibari, yeye siku yake imedhaminiwa na mamlaka ya mapato Zanzibari ZRA kwa shilingi milioni 20 na mamlaka ya uwekezaji Zanzibari ZIPA kwa shilingi milioni 20. Hivyo siku ya Bacca imeingiza Yanga shilingi milioni 40. Siku ya Maxi wananchi walichomekea na Aziz Ki walikuja uwanjani na funguo. Siku ya Bacca watu wa Yanga watakuja kwa Mkapa na misuri na kanzu, kwa sababu anatoka ukanda wa pwani, au wavae koti liwekewe nyota na kama mashabiki wa Yanga ni askari basi afike uwanjani na gwanda za kiaskari, kwa kuwa Bacca ni askari wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM aliyepewa likizo maalum ili kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Bana, hizo ndio update kutokea huko Zanzibar, tunazileta kwako kupitia hapa MTV Tanzania. Basi hakikisha unakuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata taarifa zingine nyingi zaidi kutokea hapa Mashwishwi TV. Yes, watu wamekuwa na comment nyingi sana. Huyu anasema mwambieni hata wakivaa hijabu watakufa tu, hakuna namna. Anasema hapo kwa nini isiwe msuli na jezi ya Yanga? Kuna sehemu tumemiss kwenye hii, mtu akija na kanzu kwa maana anaikosesha mapato timu kuuza jezi, au mimi nimeonaje? Anasema jamaa wanafurahisha sana, hata ukiwaponda wanakuja na nguvu mpya. Anasema yani Mwarabu unamvalia msuli, ngoja tuone. Anasema hapo sawa, maana wangesema tunyoe mapank, kwa kweli hapana, sio kwa panki lile. Anasema we hebu kwanza tusivae hivyo, Waarabu asije hisi wapo nyumbani babeki, tutakuwa tumejichanganya sana. Anasema Cox dawa yao njoo Simba, mwenzangu tu comment. Anasema afande Bacca, kwa hiyo zile nguo zilizopigwa marufuku zenye mabaka baka Jumamosi ruhusa. Anasema na watoto wa kike je? Anasema sasa mimi kanzu nani ananipa? Anasema Yanga kuna ladha tofauti tofauti, this is all about football. Anasema wana Yanga like hapa. Huyu anasema Bobu, siku hiyo ndo tutaona vitu vya watu yaliyomo yamo kwa kuvaa misuri. Anasema chakula kitachouzwa uwanjani kiwe halua. Tuna mchezo marudiano na wale Waarabu wa Kondoa. Lakini pia huyu anasema nini? Huyu anasema safi sana Yanga. Anasema ajabu ilitokea katika maisha yangu leo na maneno hayawezi. Okay. Sawa sawa. Yes, hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Wanasema watoto wa kike tunavalia hijabu black na mitandio ya kijani au njano. Hii inasema hawa nao wamekosa kazi, yani kila siku wanazindua tu. Haya, vaeni msuli mkishikwa mtulie. Wenye kanzu na misuli tujuane. Like hapa anaona mnavaa kanzu mkifungwa isiyo tabu, kurudi nyumbani mnaonekana wote Waarabu. Anasema unavalia Mwarabu msuli kweli, ngoja tuone.
Yes bana, hizo ndo comment za mashabiki ambazo wana comment hapo. Pia wewe unaweza kutuachia comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa. Yes, kabla sijamaliza ninao habari njema kutoka Mashweshwe Technology. Yes, wafungaji wa kamera za kisasa kwenye maeneo mbalimbali ya kibiashara, maeneo ya makazi, viwanda na sehemu zingine zote ambazo unahitaji wewe usalama wako uwe imara zaidi. Unaweza kuwapigia namba ya simu iko chini hapo kwenye bango, wacheki ili kusudi waweze kukupa utaratibu wa namna gani watakufikishia huduma yao. Hii ni MTV Tanzania. Asante kwa kuwa na sisi.